Sawa bana, hapa nipo na mratibu mkuu kabisa mashindano haya, lakini pia ni promoter anaitwa Bwana Kimbeo, ambaye ndiye mratibu na kila kitu ambaye amekiandaa leo. Heshima yako mheshimiwa.
Asante sana sana.
Kwema?
Karibuni sana, karibu sana.
Asante. Natamani kufahamu kutoka kwako, sababu ipi ambayo ilipelekea mpaka usiku wa visasi ukawepo pale Tanzanite usiku wa kesho. Kipi ambacho kilikuvutia ukasema watu tena mchezo wa ngumi sasa?
Sawa, kwanza sababu kubwa ya kusababisha kuwepo kwa usiku wa visasi ni kwamba tumeandaa mapambano zaidi ya 6. Kampuni yetu ya Kimbeo Sports and Talent imeandaa mapambano zaidi ya 6 ambayo yalifanyika huko nyuma, lakini mwaka huu kwa sababu toka Januari hatukufanya pambano lolote, kulikuwa na makelele na malalamiko mengi ya mabondia wachanga na wakubwa wa Morogoro kwamba wanakosa nafasi, wanajifua kwa muda mrefu, wanakosa nafasi ya kucheza ngumi. Kwa hiyo sisi baada ya vilio vyao tukaona sasa tuje tufanye tukate hiyo kiu kwa kufunga mwaka, lakini pia tuwaeleze mpango wetu wa Januari mwaka 2024 25 tuna mpango mkubwa kiasi gani kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo sababu kubwa ni kuhakikisha watu vijana wa Morogoro hawamalizi mwaka bila kuonesha vipaji vyao.
Ya, sasa nikirudi tena kwako kocha wangu Bwekwe Bakari, ni kwamba sasa hii ni time ya kuwakagua wale mabondia wanaokuja kupima.
Sawa, mheshimiwa, natamani kufahamu kutoka kwako, una lipi la kusema kuelekea usiku wa visasi siku ya kesho hapa Tanzanite Complex?
Nadhani sasa nikirudi upande wa katibu wa ngumi, nikirudi upande wa mratibu,
Lipi la kuambia wakazi wa Morogoro, lakini pia na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwa ujumla?
Kikubwa tuwakaribishe katika ukumbi wetu wa Tanzanite Hall kwa ajili ya kuhamasisha na kujionea vipaji vya wana Morogoro wenyewe.
sasa hivi tunataka tuwalete sasa mabondia kwa ajili ya zoezi la upimaji. Tuko tayari, si ndio? Tuko tayari.
Waje waone kwamba Morogoro ina vipaji kiasi gani.
Tuko tayari, si ndio? Naomba sasa wale ndugu zangu wataalam kwa ajili ya kusimamia hapa kwenye mzani, tuje hapa jukwani tafadhali.
Nimesema 75% ya mabondia watakaocheza ni mabondia wa Morogoro. Lakini sio mabondia wa kawaida, ni mabondia wakubwa, lakini wengi wao hawakupata nafasi na wana uwezo mkubwa wa ngumi.
Ile timu ambayo imetayarishwa kwa ajili ya kusimama hapa kwenye mzani, naomba sasa tuwe tayari hapa juu, ili sasa kabla hatujawaleta wale mabondia watakao kutufungulia pazia hili
Watu waje wajionee, niwakaribishe Tanzanite Hall. Kiingilio ni rafiki, shilingi 7,000 tu mzunguko wa kawaida, shilingi 15,000 VIP 1 na shilingi 20,000 VIP 2. Wote wakaribie.
Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante.
la zoezi.
Sawa sawa.
Hapo mbele kidogo
Leo bwana, tupo ni siku ya bahati sana, tumekutana na mwalimu wa championi wetu wa Morogoro, ndugu Twaha Kiduku, anaitwa Power Iranda, huyu hapa.
tupate pesa kidogo,
Heshima yako mheshimiwa.
Asante sana bwana, nashukuru sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwanza hongereni sana kwa ushindi wa juzi hapa.
Tunashukuru Mungu tumeshinda, tunajipanga tena upya.
Sawa, tuambie kwa wakazi wa Morogoro, matukio kama haya ya ngumi, watu kama kina Kimbeo wanakuja kusapoti ngumi, wewe kama mwalimu inakupa taswira gani miaka 5 4 mbele kwenye swala la ngumi Tanzania na Morogoro kwa ujumla?
Bila shaka nadhani umeona wanarudi sasa. Bondia anafuata sasa hivi katika zoezi la kupima. Bana, naendelea kuwakumbusha Tanzania ambao tuko majumbani, tunatangaza live kupitia TV3, Star Times na tuko live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania.
Kwanza napenda kushukuru sana kama kina Kimbeo Promotion wameingia kukuza vipaji vya vijana wa mkoa wa Morogoro.
Tunaelekea katika ule usiku wa visasi siku ya kesho tarehe 23 mwezi Desemba pale Tanzania Complex.
Ni vizuri sana kwa sababu mabingwa tuliokuwa nao hivi sasa wanakwenda mwishoni, na mabingwa hawa tunataka kuwazalisha tena upya.
Bondia anafuata sasa hivi si mwingine ni Josh
Ndio hii ndio inavyotakiwa kama kina Kimbeo wanaandaa mapambano haya ili kutengeneza vipaji mkoa wa Morogoro viendelee kuika zaidi.
Kesho vipi, utakuwepo usiku wa Tanzanite ama ratiba zilikuwa zimeingiliana kidogo?
Kesho nitakuwepo kwa sababu nitatizama, kuna mabondi yangu watatu wanaenda kucheza Dodoma, na mimi nitampa kijana aende Dodoma ili mimi nibaki kutizama ngumi hapa Tanzanite, kutizama vipaji vya ngumi mkoa wa Morogoro, kwa sababu naona kuna vijana wengi sana mkoa wa Morogoro wana vipaji vikubwa sana, ila support walikuwa hawana.
DJ. Asante, anayefuata sasa si mwingine ni Omari Juma.
Kwa hivi sasa support ishatokea kina Kimbeo Promotion, basi itakuza vipaji na tutaendelea kuwa na mabingwa wengi sana mkoa wa Morogoro.
Champion.
Wito wako kwa mabondia wa mkoa wa Morogoro, una lipi la kuwaambia mabondia wachanga mkoani Morogoro?
Mimi nawaambia wakaze, wafanye mazoezi kwa bidii, wasisikilize majungu aina yoyote, wapambane, watafika, kwa sababu hata wao kaka zao walipambana, walianza hivi hivi taratibu na mpaka akawa kuja kuwa mabingwa.
Tuangalie kama fati
Sasa na wao wapambane, wasisikilize swala la aina yoyote, wajitume mazoezini, wasikilize walimu wao, wawe na nidhamu, kwa sababu kitu bora sana katika michezo ni nidhamu.
huyu tunaambiwa ana 65 huyo.
Watapokuwa na nidhamu, basi watafika mbali sana.
Anaitwa Morogoro Msamvu, mtoto Morogoro.
Waheshimu mapromota, waheshimu walimu zao, waheshimu washabiki zao na waheshimu vyombo vya habari kama hii Kunguge Online imekuja, basi hii ndio italeta chachu za ngumi mkoa wa Morogoro.
Naye uzito uko sawa kwa tunaambiwa fati ipo.
Mimi nakushukuru sana.
Fati ipo.
Asante sana.
Sawa sawa.